Bwana Yesu asifiwe.
So there are many people who were given chance, but they didn't make use of it.
Kwa wako watu wengi ambao walipewa nafasi lakini hawakutumia.
May you receive that anointing for supernatural blessing and miracle overtake.
Naomba upokee huo upako kwa ajili ya kupokea kuovertake baraka za kiroho na miujiza ya kiroho.
Whatever you are doing in the church,
Chochote unachokifanya kanisani,
God is giving you anointing
Mungu anakupa upako
to overtake.
wa kuvuka na kupitiliza.
If you give a timely sacrifice,
Kama ukitoa dhabihu kwa wakati sahihi,
your ministry will never remain the same.
huduma yako haitabaki kama ilivyo tena.
I will repeat, not necessarily to bring here.
Narudia tena, sio hususan uilete hapa,
Send where God has sent you to do.
peleka ambapo Mungu amekutuma uipeleke.
It's where your blessing is.
Huko ndiko baraka zako zipo.
There are so many mountains.
Kuna milima mingi na Mungu ameuchagua mmoja kwa ajili yako.
God has chosen one for you. Hallelujah.
Haleluya.
Now, what are the rewards from the surrounding people?
Sasa thawabu kwa watu hawa ni nini?
Initially, when you timely give sacrifice,
Mwanzo, unapotoa dhabihu kwa wakati,
heaven is open for you.
mbingu zinafunguka kwa ajili yako.
But people, all kind of people, in the fleshly people,
Lakini watu wanaotembea kwa namna ya kimwili watataka kukuvuruga, watakuita majina.
will want to frustrate you, will call you names. Don't ever expect people that will be pleased of you.
Kama usifikiri kwamba watu watapendezwa nawe, kwamba watu watakupenda, watu watakupinga,
That people will love you. People will oppose you. People will frustrate you.
watu watakuchanganya, hata kukuua.
Even kill you. But let me tell you, they won't kill you.
Lakini naomba nikwambie, hawatakuua.
They called Miriam prostitute,
Walimuita Miriam kahaba,
but she became an ally of Jesus.
lakini akafanyika kuwa mwenza wa Yesu.
Hallelujah.
Amen.
They will call you names,
Watakuita majina,
but Jesus will give you good name.
lakini Yesu atakupa jina zuri.
They will mock you. They will mock you.
Watakung'onga na kukubeza, lakini Mungu atakusherehekea.
But God will celebrate you. They will disrespect you,
Watakudharau,
but the Lord will respect you.
lakini Mungu atakuheshimu.
They will dishonor you,
Watakushusha hadhi, ila Mungu atakuheshimu.
but the Lord will honor you. I'm talking about timely sacrificial giving.
Naongelea kuhusu utoaji wa dhabihu kwa wakati.
Those who used to call me names,
Wale ambao walizoea kuniita majina,
walinichamba wakanichambua.
they spoke a lot of things.
They call me names.
Waliita majina mengi,
But today they are saying, they are calling me mzee.
lakini leo wananiita a man of God, a man, an elder,
Ndio, mheshimiwa.
honorable.
Those who are despising me,
Wale ambao walikuwa wananidharau, walikuwa wananitukana, they come to borrow from me today.
insulting me, wanakuja kukopa kwangu leo. I'm telling you the true example.
Naambia mifano ya kweli.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Those who used to belittle you,
Wale ambao wamezoea kukudharau, Mungu atakuinua wewe juu.
the Lord will lift you up. They may judge you.
Wanaweza kukuhukumu, wanaweza kukuhukumu kwa makosa, ila Mungu atakuhukumu kuwa sawa.
They may judge you wrong. But the Lord will judge you right. They will tend to forget you, but the Lord will remember you.
Watajaribu kukusahau, ila Mungu atakukumbuka.
Even my brethren, my brothers and sisters, they forgot me.
Hata wapendwa wangu, kaka zangu na dada zangu walinisahau,
But always God was remembering me.
lakini mara zote Mungu alikuwa ananikumbuka.
They discouraged me, but God was encouraging me.
Walikuwa wananivunja moyo, ila Mungu alikuwa ananitia moyo.
So shall it be to you in the name of Jesus Christ.
Itakuwa vivyo hivyo kwako katika jina la Yesu Kristo.
They will want to demote you,
Watataka kukushusha,
but God will promote you in the name of Jesus Christ.
ila Mungu atakupandisha juu katika jina la Yesu Kristo.
They want to cause you to become bankrupt,
Watataka kukufanya ufilisike,
but God is going to give you the Hezekiah anointing.
ila Mungu anaweza kukupatia upako wa Hezekia.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Unajua tulifika mahali mpaka kwenye sherehe zao hatukaribishwi,
We reached a point, even in their parties, we were not invited or made to contribute anything.
wala hatushirikishwi, wala hatushirikishwi.
They weren't involving us to participate in anything.
Lakini let me tell you, Mungu atakuketisha na wakuu.
Naomba nikwambie, God will make you sit with people of high status.
Watu kwenye sherehe zao wasikukaribishe,
Let them not invite you in their parties.
lakini Mungu atakuketisha na wakuu.
But God will make you sit with people of high authority.
They may lock you down, but God will make you a superstar.
Wanaweza kukudharau, lakini Mungu atakufanya kuwa nyota mkubwa.
They may degrade you, but God will upgrade.
Wanaweza kukushusha hadhi, lakini Mungu atakupandisha viwango.
Are we together?
Tuko pamoja na mengineyo.
And so forth and so forth. Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Ah, you are tired.
Mmechoka.
You are tired.
Mmechoka.
Me, I'm used to talk.
Mimi naongea tu.
Me, I'm used to talk.
Nimezoea kuongea.
I'm a Lord's cassette.
Mimi ni kaseti ya Bwana.
I just talk.
Naongea tu.
Pastors are there.
Wachungaji wapo?
Are you alive?
Mko hai?
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
So, God is releasing that anointing for you.
Kwa Mungu anaachilia upako kwa ajili yako.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
I have no more time.
Sina muda mwingine zaidi.
Mimi nikisema tunamaliza saa moja, tunamaliza saa moja. So I'm going to pray for you.
Kwa naenda kuwaombea.
Let me finish by speaking two important things
Nimalizie kwa kusema mambo haya mawili ya muhimu
about world climatic changes.
kuhusu mabadiliko ya tabia nchi.
I told you 2020, there's nothing new I've never said.
Niliwaambia mwaka 2020 hakuna kipi ambacho nimesema zaidi.
Eh?
Hakuna kipi ambacho nilisema, nitasema.
Hakuna kitu ambacho sijasema kuhusu mabadiliko ya tabia nchi.
Yes.
Yote nayo yanayotokea nilishasema.
All that are happening, I had already spoken about it.
People think that it is only natural,
Watu wanaweza kufikiri tu ni mambo kwa sababu tu ya hali ya hewa,
but they are not considering supernatural.
lakini hawaangalii mambo ambayo ni ya rohoni.
People fighting and finding remedies for climatic change
Watu wanapigana na kutafuta masuluhisho kwa ajili ya mabadiliko ya tabia nchi kimwili,
in the physical, forgetting that this is also very spiritual.
wakisahau kwamba hili pia ni cha roho, hili pia ni la rohoni.
So, as a church,
Kama kanisa,
the solution is to pray.
suluhisho ni kuomba.
Because all what you are hearing or seeing
Kwa sababu yote mnayosikia na kuona
will never stop until when Jesus comes.
hayatakoma hata Yesu atakapokuja.
In fact, it will be increasing.
Hakika atazidi kuongezeka.
Sometimes many years ago,
Mara nyingi miaka iliyopita
I was shown two times
nilionyeshwa mara mbili miaka mingi iliyopita
how the rapture is going to take place.
namna unyakuo unavyoenda kutendeka.
I saw it.
Niliona.
And before that,
Na kabla ya hapo
somewhere,
mahali
I saw the fire
niliona moto
from Mountain Kilimanjaro all the way to Arusha, sort of.
kutoka mlima Kilimanjaro kuja mpaka Arusha.
Ikifuatilia ile bonde la Ufa. Ni moto mkubwa sana ambao utaleta uharibifu miaka mingine inayokuja.
It is a big fire that will bring a lot of damage in many years to come.
And I also saw Dar es Salaam from Posta Mpya
Pia nikaona Dar es Salaam kuanzia Posta Mpya
kwenda mpaka barabara ya Fire,
until Fireplace there, eneo zima lile
the whole area, the building was floating.
majengo yalikuwa yanaelea juu.
So there is something happening underneath.
Kwa kuna kitu kinatokea chini kwa chini huko.
So let me pray.
Kwa tuombe.
That was way back 2000 and could be 2002.
Ilikuwa ni 2002.
So let me pray for that.
Tuombe hilo.
Unajua zamani ilikuwa bahari kutoka hapo mpaka Morogoro, so underneath kuna kitu kinachoendelea.
Chini huku there's something that is ongoing.
Continue pray.
Endeleeni kuomba.
As far as Israel is concerned,
Kadri kwamba Israeli inahusika,
in 2023 I told you, during the crossover night,
2023 niliwaambia katika mkesha wa mwaka mpya
that pray for Israel like you have never prayed before.
kwamba iombee Israeli kama vile hautaiombea hapo kabla, kama vile hujawahi kuiombea.
If you remember very well,
Kama mnakumbuka vyema,
I say during the peaceful moment
nikasema kipindi cha amani
is when the danger is closer.
ndipo ambako hatari iko karibu.
So pray so much for this country.
Kwa iombee sana ili taifa.
And actually that's what I said.
Na ndicho ambacho nilichosema, walipokuwa wanasherehekea ndipo ambako walikuwa wamevamiwa.
When they were celebrating, is when they were invaded. It's the same thing.
Ni kile kile Yesu atakuwa anakuja
Jesus will be coming this way.
namna hii.
When you think there's a peace
Unapofikiri kwamba kuna amani na unashangilia sasa, ameshakuja.
and you're now celebrating, tayari. Hawa watu waliacha lindo.
This kind of people, They left out the post cards and they were celebrating their own things.
wakawa wanasherehekea mambo yao, nafasi ikatumika kwa adui.
And that was the chance for the enemy to attack.
Yesu anasema kwa wengine atakuja kama mwivi,
And Jesus is saying to others, he will come as a thief.
lakini sisi tumepewa ishara.
But to us, he has given us signs.
Jamani, tukae kwenye magoti.
May we stay on our knees.
We are watchers.
Sisi ni makachero.
Keep yourself on knees.
Wewe jiweke magotini.
Prepare yourself.
Jiandae.
Hakikisha mafuta yako hayapungui.
Make sure that your oil does not deplete.
Hata atakapokuja akute uko kwenye maombi.
Even when he comes, he finds you in prayer.
Au akija akukuta unafanya kazi kama tunafanya hapa.
Or when he comes, let him find you working as the way we're working here.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
So let you continue praying for Israel, because what you have seen now is what I saw.
Tuendelee kuiombea Israel, kwa sababu unachokiona sasa ndicho ambacho nilikiona huko.
It is just the beginning.
Ni mwanzo tu.
Hallelujah.
Hallelujah.
The war is going to be finished now, but it's the beginning of a new battle, which will be fiercer than this.
Vita inaenda kukamilishwa sasa, lakini ni mwanzo wa vita kubwa nyingine ambayo itakuwa ni kali kupita hii.
So what are you supposed to do this year?
Kwa hiyo tunapaswa tufanye nini mwaka huu?
Number one,
Moja,
timely sacrificial giving.
utoaji wa dhabihu kwa wakati sahihi.
Number one, as you are led by the Holy Spirit, you do this time.
Namba moja, kama vile Roho Mtakatifu anavyokuongoza. Fanya hivyo na
Somewhere he will also tell you to do something.
mahali atakwambia pia ufanye hivyo kitu, fanye kitu.
You'll be led by the Holy Spirit.
Utaongozwa na Roho Mtakatifu.
Number two, spend much time in reading the Word of God.
Namba mbili, tumia muda wako mwingi kusoma neno la Mungu, tafakari neno, funga na kuomba.
Meditate the Word, fast and pray. Hallelujah.
Haleluya.
I normally tell people, postpone everything, but not the prayers.
Kwa kawaida nawaambia watu, hairisha kila kitu, lakini sio kuahirisha maombi.
Number three, remind the Lord of his promises.
Namba tatu, mkumbushe Mungu juu ya ahadi zake.
Hallelujah.
Haleluya.
Reminds God of his promises. This year.
Mkumbushe Mungu mwaka huu juu ya ahadi zake alizonena.
Number four, family services or prayer every day.
Namba nne, kuwa na ibada za kifamilia ama maombi kila siku.
Number five, pray for Jerusalem and entire Israel.
Namba tano, iombee Jerusalem na Israel kwa ujumla.
Amen.
Amen.
Pray for Israel, I mean Jerusalem and entire Israel.
Iombee Jerusalem na Israel kwa ujumla.
Number six, rebuke any demonic planned calamities or disasters.
Namba sita, kemea na vunja maafa yoyote ya tabia nchi,
Maafa, majanga, emergencies, accidents, natural or man-made
dharura, ajali ambazo za kutengenezwa ama za bahati mbaya au za kipepo.
or demonic. Amen.
Amen.
Number seven, continue doing good to people.
Namba saba, endelea kufanya mema kwa watu tafadhali.
Please. This is the year that you are supposed to do good to men, to people.
Huu ni mwaka ambao unapaswa kufanya mema sana kwa watu.
Usihesabu ulifanya nini kwa nani. Oh, just do good.
Do not count what you did to someone else. Just fanya mema.
Yeah?
Yes.
Number 8, continue thanking God every day and forget not thanksgiving.
Namba nane, endelea kumshukuru Mungu kila siku na usisahau kutoa shukrani.
At a certain place, a certain time,
Wakati fulani, mahali fulani,
give thanks to God.
mpe Mungu shukrani.
Give a thanksgiving.
Mshukuru.
Number 9, testify to people by telling them to repent, for the kingdom of God has come.
Namba nane. Namba tisa, washuhudie watu watubu kwa maana ufalme wa Mungu umekuja.
We have forgotten the slogan
Tumesahau kauli mbiu
that John came with,
ambayo Yohana alikuja nayo, Yesu alikuja nayo, mitume alikuja nayo.
Jesus came with, the apostle came with. Now we have our own slogan,
Sasa hivi tuna misemo yetu na kauli mbiu zetu binafsi.
forgetting the origin of our gospel.
Tukasahau asili ya Injili.
Come and see a certain prophet.
Njoo muone nabii fulani.
No.
Hapana.
John came saying, the kingdom of God has come.
Yohana alikuja kusema ufalme wa Mungu umekuja.
Jesus came saying the kingdom of God has come.
Yesu alikuja akasema ufalme wa Mungu umekuja.
Apostle came, the kingdom of God has come.
Mitume walikuja wakasema ufalme wa Mungu umekuja.
Why have you forgotten our slogan?
Kwa nini tumesahau kauli mbiu yetu ya asili?
The genesis of slogan.
Chanzo cha kauli mbiu yetu.
Mnaita Kiswahili nini? Okay, ndio kauli mbiu eh?
Yes.
Haleluya.
Amen.
Kauli mbiu ambayo Yesu aliacha, ambayo iliachwa pia na Yohana, tubuni. Leo hii kila mchungaji anayesimama na kila tangazo linalokuwepo Tunaangalia kauli mbiu ni kitu kingine na tofauti kile na ambacho Bwana ametupa. Hebu niwaambieni kwa ukweli. Sasa hivi kauli alionayo rais wetu hapa, amen, inaitwaje vile? Kazi iendelee, si ndio? Akija mtu anaitwa waziri au makamu wa rais au waziri mkuu au yeyote, akaja na kauli yake nyingine, anafanywa nini? Kibarua hana. So there are many apostles, many prophets
Kwa wako mitume wengi, manabii wengi, they were already chased away by Jesus because they could not go together with the slogan.
walishafukuzwa kazi na Yesu kwa sababu hawaendani na kauli mbiu. So go house to house,
Kwa, nenda nyumba kwa nyumba, uso kwa uso, waambie watu tubuni, maana ufalme wa Mungu umekuja.
face to face, tell people, repent, for the kingdom of God has come. You are not losing anything.
Haupotezi chochote kile.
It's a very simple word
Ni neno rahisi na ambalo ni thabiti.
and very effective. Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Mimi nikiona maaskari waliochoka huwa sipendi sana. Sisi hakuna kuchoka. Nikitoka hapa naweza kwenda kuanza ibada nyingine, sina shida. Can you please stand up?
Tafadhali naomba usimame.
Wengine wanasema mkesha kama huu hatujawahi kukaa muda mrefu kiasi hichi. Huu ndio muda mfupi tunatumia kwa leo. Amen. Sisi tumezoea kwenda masaa 13, 14. Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Now,
Sasa
can you please hold your timely sacrificial giving?
tafadhali naomba ushike dhabihu yako ambayo unaitoa kwa wakati.
I will call first
Nitaita kwanza
those God has told them
wale ambao Mungu amewaambia
to bring in this altar.
kuleta katika madhabahu hii.
If God has told you to send anywhere else,
Kama Mungu amekwambia kuleta popote, kupeleka popote pale, nitakuombea alafu utapeleka huko.
I'll pray for you, and then you'll send there. To start with, I want those people
Kwa kuanzia, na wataka wale watu
that God has told them,
ambao Mungu amewaambia
this is the altar to give.
kwamba hii ndio madhabahu ya kuleta dhabihu yako, njooni mbele
Come forward. And I will ask you a question.
na nitakuuliza maswali.
Are you sure?
Una uhakika?
Only those that God has said,
Wale tu ambao Mungu amesema leta katika madhabahu hii,
I pray for them.
nitawaombea
And I want to pray for those who, I mean, God has said, send it somewhere.
na nitawaombea pia na wale ambao Mungu amewaambia mpeleke mahali kwingine.
My God will release Miriam anointing upon my life.
Mungu wangu ataachilia upako wa Miriam juu ya maisha yako, na maisha yako hayatakuwa kama yalivyokuwa.
And your life will not be. You are cementing Jehu anointing with Hezekiah anointing.
Unatongomezea upako wa Yehu na upako wa Hezekia.
Are you sure?
Je, una uhakika kwamba Mungu amekuambia uje ulete mahali ya madhabahu hii?
Very sure.
Una uhakika kabisa?
Ulimsikia kabisa anasema kabisa. Ukiwa Dodoma akakwambia peleka pale. Ukiwa kule akakwambia peleka pale. I'm serious. Huh?
Namaanisha
I want my people to be blessed.
nataka watu wangu wabarikiwe.
Those who are sending there somewhere, you will be blessed.
Wale ambao wanapeleka kwingineko, utabarikiwa pia wote.
All of you, I respect God.
Na mheshimu Mungu.
Good enough.
Uzuri,
Sijui hela inafananaje ya sadaka na zaka.
Sijawahi kula sadaka wala zaka za makanisani.
I've never eaten the offerings.
God has blessed me.
Mungu amenibariki.
Amen.
Amen.
Hakuna kitu kinachofurahia kama nikija nikakuta magari yamejaa hapa, yamezunguka hapa, magari ya watoto wangu.
There's nothing that makes me happy like seeing cars of my children filling this place.
Hakuna kitu nikipita, kwa mfano barabara hii ya Segerea Kinyerezi, wanaitwa nani vile? Umeshachelewa.
Isabella.
Naambiwa huu mtaa unaitwa mtaa wa Isabela. Kuanzia huku mwanzo barabara mpaka kwenda huku ni estate ya Isabela. Hakuna kitu kinachofurahisha nikifika Chanika naambiwa yule nani wa Serabia anaitwaje? Anaitwa, huu ni mtaa wa Kimei. Na hayo majumba unaona ni ya Mzee Kimei. Anaitwa Mzee Kimei. Okay, nasema kutoka moyoni. Seriously. Nitafurahi sana nikifika pale airport nakuta magari yamejipanga yale yote ya kuchukua abiria, naambiwa haya ni mwanao Emmanuel. Wow. Praise the Lord. May my God do unto you now
Yesu. Naomba Mungu wangu afanye hivyo kwako
and exceedingly
kuzidi
according to the grace
kulingana na neema ambayo iko ndani ya nyumba hii.
that is in this house. Can you tell God?
Naomba umwambie Mungu, weka kifuani pako hapo.
Just put it here. I wanna touch your chest.
Nataka niguse kifua chako.
Your chest.
Kifua chako. Weka mikono yako yote miwili, rahisisha.
For you women, wake up.
Wanawake pandisheni.
Just do like this of what I'm doing. Weka juu ya mengine anayojua. What do you want God to do for you?
Je, unataka Mungu akufanyie nini?
God is going to release the anointing to overtake.
Mungu anakuachilia upako wa kuvuka na kupitiliza.
You will never be the same.
Na wewe hautabaki kama ulivyo tena.
And this is a key to unlock everything that have been locked.
Na huu ni ufunguo kufungua yote ambayo ilikuwa imefungwa.
2024, God is unlocking it.
Mwaka 2024 Mungu anafungua.
I've told you, I was fighting the spirit
Nimewaambia, nilikuwa napigana katika Mungu wa roho na ukuta ukaanguka.
and the wall fell. As I'm touching you, your walls are fell.
Ninapokugusa kuta zako zinaanguka.
I'm telling you, your Jericho is failing down.
Nawaambia, Yeriko yako inaanguka.
Say, Lord,
Sema Bwana,
I'm presenting my timely sacrificial giving.
ninaleta kwako dhabihu yangu ya wakati sahihi,
As you spoke to me
kama ulivyonena nami
in this altar,
katika madhabahu hii.
God of Miriam,
Mungu wa Miriam,
I want to become an ally
nataka nifanyike kuwa mwenza wako
in the area that is vacant.
katika eneo ambalo bado liko tupu.
As from now,
Kuanzia sasa,
receive this offering,
pokea hii dhabihu,
receive this sacrificial giving
pokea hii dhabihu
as a bait
kama chambo
for supernatural and for supernatural blessing and overtake.
kwa ajili ya kuovertake baraka za kiroho.
I believe,
Ninaamini
God of Miriam,
Mungu wa Miriam,
you are my God.
wewe ni Bwana wangu.
Whatever tragedy is ahead of me,
Maafa yote ambayo yako mbele yangu,
whatever mountain is ahead of me,
mlima wote ulio mbele yangu,
whatever problem is ahead of me,
tatizo lolote lililo mbele yangu,
raise a triple standard against it, Father,
inua viwango mara tatu kinyume nacho Baba,
and set your servant free.
na uweke mtumishi wako huru.
This is a contact, this sacrificial giving
Hii dhabihu
is A contact point
Ni sehemu ya makutano
to supernatural blessings
kwa baraka za kiroho
and spiritual overtake. Spiritual overtake.
na miujiza ambayo itaovertake na kuovertake kwa kiroho.
Spiritual overtake. As from today,
Kuanzia leo
I believe
ninaamini
with Jehu anointing,
kwa upako wa Yehu,
Hezekiah anointing,
upako wa Hezekia,
I cement that anointing now. I cement
napiga muhuri katika hii dhabihu
in the Jehu anointing and Hezekiah anointing.
kwa upako wa Yehu na upako wa Hezekia,
That in 2024,
ya kwamba mwaka 2024
I'm going to walk
ninaenda kutembea
with great glory,
na utukufu mkubwa,
great power,
nguvu kubwa,
great fire,
moto mkubwa,
great works,
kazi kubwa
and great harvest.
na mavuno makubwa
In the mighty name of Jesus.
katika jina kuu la Yesu Kristo.
With this sacrificial giving,
Kwa dhabihu hii
allow me now,
niruhusu sasa Bwana,
as I cement Jehu and Hezekiah anointing,
ninapopiga chapa katika kwa upako wa Yehu na upako wa Hezekia,
allow me to walk in the greater glory,
niruhusu nitembee katika utukufu mkubwa,
greater power,
nguvu kubwa,
greater fire,
moto mkubwa,
greater works,
kazi kubwa
and greater harvest.
na mavuno makubwa
In the name of Jesus Christ.
katika jina la Yesu Kristo.
Say, I receive anointing
Sema napokea upako
for greater glory,
kwa ajili ya utukufu mkubwa,
greater power,
kwa ajili ya nguvu kubwa,
greater fire,
kwa ajili ya moto mkubwa,
greater works,
kwa ajili ya kazi kubwa
and greater harvest.
na kwa ajili ya mavuno makubwa.
Mara ya pili, I receive.
Sema napokea upako kwa ajili ya utukufu mkubwa, kwa ajili ya nguvu kubwa, kwa ajili ya moto mkubwa, kwa ajili ya kazi kubwa, kwa ajili ya mavuno makubwa,
Mara ya tatu,
kwa ajili ya utukufu mkubwa, kwa ajili ya moto mkubwa, kwa ajili ya nguvu kubwa, kwa ajili ya mavuno makubwa na kwa ajili ya kazi kubwa.
mara ya nne,
Napokea upako kwa ajili ya utukufu mkubwa, kwa ajili ya nguvu kubwa, kwa ajili ya moto mkubwa, kwa ajili ya kazi kubwa, kwa ajili ya mavuno makubwa.
mara ya tano neema,
Napokea upako kwa ajili ya utukufu mkubwa, kwa ajili ya moto mkubwa, kwa ajili ya nguvu kubwa, kwa ajili ya kazi kubwa, kwa ajili ya mavuno makubwa.
mara ya sita umba kitu,
Napokea upako kwa ajili ya utukufu mkubwa, kwa ajili ya nguvu kubwa, kwa ajili ya moto mkubwa, kwa ajili ya kazi kubwa, kwa ajili ya mavuno makubwa.
mara ya saba ukamilisho.
Napokea upako kwa ajili ya utukufu mkubwa, kwa ajili ya nguvu kubwa, kwa ajili ya moto mkubwa, kwa ajili ya kazi kubwa na kwa ajili ya mavuno makubwa.
Sema napokea upako wa Miriam
Napokea upako wa Miriam
katika jina la Yesu Kristo.
katika jina la Yesu Kristo.
Mara ya pili,
Napokea upako wa Miriam katika jina la Yesu Kristo.
mara ya tatu,
Napokea upako wa Miriam katika jina la Yesu Kristo.
mara ya nne,
Napokea upako wa Miriam katika jina la Yesu Kristo.
mara ya tano,
Napokea upako wa Miriam katika jina la Yesu Kristo.
mara ya sita,
Napokea upako wa Miriam katika jina la Yesu Kristo.
mara ya saba.
Napokea upako wa Miriam katika jina la Yesu Kristo.
Haya, pokea.
Receive.
Bwana.
Thank you, Lord.
Asante Bwana.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu. Wasaidieni waliolala wainuke.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
Receive Miriam anointing.
Pokea upako wa Miriam.
Receive Miriam anointing.
Pokea upako wa Miriam.
Receive Miriam anointing.
Pokea upako wa Miriam.
In the mighty name of Jesus Christ.
Katika jina kuu la Yesu Kristo.
Receive Miriam anointing.
Pokea upako wa Miriam.
In Jesus Christ's mighty name.
Katika jina kuu la Yesu Kristo.
Receive Miriam anointing.
Pokea upako wa Miriam.
In Jesus' name.
Katika jina la Yesu.
Receive Miriam anointing.
Pokea upako wa Miriam.
In the mighty name of Jesus Christ.
Katika jina kuu la Yesu Kristo.
Receive Miriam anointing.
Pokea upako wa Miriam.
In the mighty name of Jesus Christ.
Katika jina kuu la Yesu Kristo.
Receive Miriam anointing.
Pokea upako wa Miriam.
In the mighty name of Jesus Christ.
Katika jina kuu la Yesu Kristo.
Receive Miriam anointing.
Pokea upako wa Miriam.
In Jesus Christ's mighty name.
Katika jina kuu la Yesu.
Receive Miriam anointing.
Pokea upako wa Miriam.
In the mighty name of Jesus Christ.
Katika jina la Yesu Kristo.
Receive Miriam anointing.
Pokea upako wa Miriam.
In the mighty name of Jesus Christ.
Katika jina kuu la Yesu Kristo.
Receive Miriam anointing.
Pokea upako wa Miriam.
In the mighty name of Jesus Christ.
Asilalie tumbo katika jina kuu la Yesu Kristo.
Receive Miriam anointing.
Pokea upako wa Miriam katika jina la Yesu Kristo.
In Jesus' name. Receive Miriam anointing.
Pokea upako wa Miriam.
Yes, in the mighty name of Jesus Christ.
Ndio, katika jina kuu la Yesu Kristo.
Thank you, Father.
Asante Baba.
Receive Miriam anointing.
Pokea upako wa Miriam katika jina kuu la Yesu Kristo.
In the mighty name of Jesus Christ. Receive Miriam anointing.
Pokea upako wa Miriam katika jina kuu la Yesu Kristo.
The mighty name of Receive Miriam anointing.
Pokea upako wa Miriam katika jina kuu la Yesu Kristo.
In the mighty name of Jesus Christ. Receive Miriam anointing.
Pokea upako wa Miriam katika jina kuu la Yesu Kristo.
In the mighty name of Jesus Christ. Thank you, Father.
Asante Baba.
Receive Miriam anointing.
Pokea upako wa Miriam katika jina kuu la Yesu Kristo.
In the mighty name of Jesus Christ. Receive Miriam anointing.
Pokea upako wa Miriam katika jina kuu la Yesu Kristo.
In the mighty name of Jesus Christ. Receive Miriam anointing.
Pokea upako wa Miriam katika jina kuu la Yesu Kristo.
In the mighty name of Jesus Christ. In the mighty name of Jesus Christ.
Katika jina kuu la Yesu Kristo.
Receive Miriam anointing.
Pokea upako wa Miriam katika jina kuu la Yesu Kristo.
In the mighty name of Jesus Christ. In Jesus' name.
Katika jina la Yesu.
Receive Miriam anointing.
Pokea upako wa Miriam katika jina la Yesu Kristo.
In the mighty name of Jesus Christ. Thank you, Father.
Asante Baba.
Receive Miriam anointing.
Pokea upako wa Miriam katika jina la Yesu Kristo.
In the mighty name of Jesus Christ. Receive Miriam anointing.
Pokea upako wa Miriam katika jina la Yesu Kristo.
In the mighty name of Jesus Christ. Miriam anointing.
Upako wa Miriam katika jina la Yesu.
In Jesus' name. Miriam anointing.
Pokea upako wa Miriam katika jina kuu la Yesu Kristo.
In Jesus Christ's mighty name. Thank you, Father.
Asante Baba.
Receive Miriam anointing.
Pokea upako wa Miriam
In the name of Jesus Christ.
katika jina la Yesu Kristo.
Yes, receive it.
Ndio, pokea.
As I receive,
Nasema pokea
in Jesus' name.
katika jina la Yesu.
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 The mighty name of Jesus Christ.
Katika jina kuu la Yesu Kristo.
The mighty name of Jesus Christ.
Katika jina kuu la Yesu Kristo.
The mighty name of Jesus Christ.
Katika jina kuu la Yesu Kristo.
The mighty name of Jesus Christ.
Katika jina kuu la Yesu Kristo.
The mighty name of Jesus Christ.
Katika jina kuu la Yesu Kristo.
The mighty name of Jesus Christ.
Katika jina kuu la Yesu Kristo.
Thank you, Father.
Asante Baba.
Thank you, Father.
Asante Baba.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
Thank you.
Asante.
Thank you.
Asante.
In Jesus' name.
Katika jina la Yesu. Mwingine amesahau aje mbele.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
Receive Miriam anointing.
Pokea upako wa Miriam
In Jesus' name.
katika jina la Yesu Kristo.
Thank you, Father.
Asante Baba.
Now take your
Dhabihu yako.
sacrifice.
Chukua dhabihu yako.
I want you
Nataka
put it on top of my offering.
uweke juu ya sadaka ya dhabihu yangu.
Could be mine is greater than yours.
Inawezekana kwangu ni kubwa kuliko.
No, put it just along. Put it. The PhD knows.
PhD wanajua na Elisha wanajua.
And Elijah knows. This is where my master steps in sometimes.
Hapa ndipo Bwana wangu anakanyaga.
You cannot believe.
Huwezi kuamini.
But in most cases,
Lakini katika kesi nyingi, nyakati nyingi,
many times, The Lord is seeing standing here.
Bwana anaonekana akiwa amesimama hapa.
So we are putting everything under his feet.
Kwa tunaweka yote chini ya miguu yake.
So just align like,
Kwa hiyo wewe ainisha kama nilivyoweka.
amen.
Amen.
One by one, and you go through.
Mmoja mmoja. Na unapita. Tafadhali naomba nipatie mtu wa upande kule na wa huku.
Inatosha. Pita moja kwa moja.
Nenda.
Pita moja kwa moja. Yeah. Just do it. Thank you. God bless you.
Asante, Mungu akubariki.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
Bwana Yesu, nataka kukuonyesha leo jinsi ninavyokupenda. Ruhusu nisafishe mikono na miguu yako, nifute kwa ulimi wangu Bwana, mti wa uzima na fedha teule Bwana, nikuonyeshe ninavyokupenda Bwana. Bwana Yesu, nataka nikuhudumie leo, nisafishe mikono na miguu yako kwa machozi yangu, maji salama na viwango vya mbingu, nikaushe kwa ulimi wangu mti wa uzima na fedha teule Bwana, nikuonyeshe ninavyokupenda Bwana. Bwana Yesu, nipe muda nikuhudumie, nioshe miguu na mikono yako kwa machozi yangu, maji bora na maji safi Bwana, nikaushe kwa ulimi wangu ulio mti wa uzima na fedha teule, nikuonyeshe ninavyokupenda Bwana. Mimi Severini ninakuomba Bwana wangu, nipe muda kidogo nikuonyeshe Bwana, nipe muda nikuhudumie Bwana wangu, nioshe mikono na miguu yako kwa machozi yangu, maji safi, maji teule, nifute kwa ulimi wangu Bwana, mti wa uzima na fedha teule, nikuonyeshe ninavyokupenda Bwana. Bwana Yesu, nataka nikuhudumie leo, nioshe mikono na miguu yako kwa machozi yangu, maji safi, maji ya uzima, nifute kwa ulimi wangu Bwana, mti teule na fedha teule, wewe ulio mti wa uzima Bwana.
Shikeni vizuri.
Oh Bwana, nionyeshe, nikuonyeshe upendo wangu kwako, nisafishe mikono na miguu yako kwa machozi, maji teule Bwana, nikaushe kwa ulimi wangu Ulio mti wa uzima na fedha teule, niruhusu nikuhudumie Bwana wangu, nifute machozi yako Bwana, mzigo wako na uwe mzigo wangu, wewe ni mfalme wangu, mikono yangu iwe leso Bwana wangu, nifute machozi yako tunayokuumiza sisi wana wako Bwana, niruhusu nikuhudumie Bwana. Oh, thank you Lord.
Asante Bwana.
Thank you Jesus.
Asante Yesu.
Nipe muda nikuhudumie.
Give me time to minister unto you.
Nataka nikuhudumie Yesu asubuhi ya leo.
I want to minister to you this morning.
Nisafishe mikono yako na miguu yako kwa machozi yangu.
To wash your feet and your hands with my tears.
Maji bora na yenye viwango vya kimbingu
Better water and which has heavenly standards
yanayomfaa mfalme wangu.
that they are fit for you, my King.
Niruhusu Baba nifute mikono yako na miguu yako
Allow me, my Lord, to wipe off your hands and your feet
kwa ulimi wangu, mti ambao ni wa uzima
by my tongue, which is the tree of life, and good money.
na fedha teule, taulo lenye viwango vya kimbingu
A towel that has quality, the standards of heaven, that has quality standards of heaven.
na ubora wa kimbingu. Ulimi wangu na uwe taulo lako.
May my tongue be your towel.
Nataka nikuhudumie Bwana.
I want to minister unto you.
Najua ni mfalme, lakini mfalme unailia wakati wote
I know you're a king, but you're a wailing king at all times because of your church and the evil things that we keep on doing.
kwa sababu ya kanisa lako na yale mabaya na maovu tunayofanya. Ruhusu mikono yangu na yawe leso iliyo nyeupe
Allow my hands that may be a handkerchief, a white handkerchief
yenye ubora na viwango vya kimbingu,
that has qualities of heaven, that I may wipe off your tears.
nifute machozi yako. Ruhusu Bwana wangu nikuhudumie mwaka huu mzima na miaka yote nitakayoishi chini ya jua,
Allow, my Lord, that I may minister to you this whole year and all the years that I will live under the face of sun.
katika jina lako takatifu Yesu.
In the name of Jesus Christ.
Thank you Father.
Asante Baba.
Thank you.
Asante.
Wengine walibakia, una uhakika Mungu amezungumza nawe na kupeleka mahali pengine. Come forward.
Njoo mbele.
Come forward.
Njoo mbele.
Come forward.
Njoo mbele.
Bwana Yesu, ruhusu nikuhudumie, efute machozi yako Bwana, mikono yangu na iwe leso yako Bwana, nikufute machozi yako Bwana. Ruhusu machozi yako yasafishe mikono na miguu yako, maji yaliyo bora na viwango. Ruhusu nifute kwa ulimi wangu, e Bwana wangu, mti wa uzima na fedha teule, taulo lililo bora na lenye viwango, Bwana wangu we. Ruhusu, ruhusu Bwana, ruhusu, ruhusu, ruhusu Bwana. Thank you, Lord.
Asante Bwana.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
Thank you, Lord.
Asante Bwana.
Kifuani pako.
Thank you, Lord.
Asante Bwana.
Just put your hand on your chest.
Weka mikono yako kifuani, mikono yako yote miwili.
My Heavenly Father, thank you.
Baba yangu wa mbinguni, nakushukuru kama ulivyonena nao,
As you spoke to them, allow them, Father, to send them,
waruhusu Baba waweze kupeleka huko, wafanikishe.
prosper them, and let the Miriam anointing come upon their life.
Na naomba upako wa Miriam uje juu ya maisha yao
In the mighty name of Jesus Christ.
katika jina kuu la Yesu Kristo.
Receive Miriam anointing
Pokea upako wa Miriam
in the mighty name of Jesus Christ.
katika jina kuu la Yesu Kristo,
In the name of Jesus Christ.
katika jina la Yesu Kristo,
In the name of Jesus Christ.
katika jina la Yesu Kristo.
Yes.
Ndio,
Receive Miriam anointing in the mighty name of Jesus Christ.
pokea upako wa Miriam katika jina la Yesu Kristo.
Thank you, Father.
Asante Baba,
Thank you, Father.
asante Baba, asante,
Thank you. Thank you.
asante.
Receive Miriam anointing in the precious name of Jesus Christ.
Pokea upako wa Miriam katika jina la Yesu Kristo.
Receive Miriam anointing in the mighty name of Jesus Christ.
Pokea upako wa Miriam katika jina kuu la Yesu Kristo.
Receive it
Pokea
in Jesus Christ's mighty name.
katika jina kuu la Yesu Kristo.
Thank you, Father.
Asante Baba.
Can you touch your stomach?
Naomba niguse tumbo lako.
Put your hands up.
Weka mikono tumboni mwako.
My Heavenly Father, I thank you.
Baba yangu wa mbinguni, nakushukuru.
Mpe furaha ya ujana wake,
Give her the joy of her youth, joy in her marriage.
mpe furaha ya ndoa yake, mrejeshee mtoto wake tena,
Restore her baby.
rejesha amani katika moyo wake.
Restore peace in her heart.
In the mighty name of Jesus Christ.
Katika jina kuu la Yesu Kristo.
Thank you, Father.
Asante Baba.
Thank you, Father.
Asante Baba.
Receive Miriam anointing
Pokea upako wa Miriam
in the precious name of Jesus Christ.
katika jina kuu la Yesu Kristo.
Thank you, Father.
Asante Baba.
Thank you, Lord.
Asante Bwana.
Thank you, Lord.
Asante Bwana.
Thank you.
Asante.
Thank you, Father.
Asante Baba.
In Jesus' name.
Katika jina la Yesu.
Thank you.
Asante.
Receive Miriam anointing
Pokea upako wa Miriam
in Jesus' name.
katika jina la Yesu Kristo.
Thank you, Father.
Asante Baba.
Thank you, Lord.
Asante Bwana.
In Jesus' name.
Katika jina la Yesu.
Thank you, Lord.
Asante Bwana.
Who else?
Nani mwingine?
You?
Yes. Come close, baby.
Quickly, quickly. We have no time. Thank you, Father. Thank you, Father. Receive Miriam anointing in the mighty name of Jesus Christ. Thank you, Father. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Receive Miriam anointing to cement the Eliyahu Jehu anointing and Hezekiah anointing by the power of the Holy Ghost. In Jesus Christ's mighty name. Thank you, Father. Thank you, Father.
Yesu Kristo.